Wewe uogope kubakwa mzee Mkumba?
Eti kubakwa na bakwa mara ngapi? Nakuuliza wewe.
Mara moja tu,
Mara moja.
mara moja tu.
Wewe muuni sana.
Kwa hiyo mzee Mkumba, mimi nataka unipe historia yako ya Shabani alipopata pata utajiri.
Naam. Historia. Shabani bwana, ile ilikuwa kipindi cha Mwinyi.
Mm.
Kipindi hiko mimi nafanya kazi Kigamboni, nilikuwa kwenye upande wa restaurant, yani upande wa hoteli. Baada ya kumaliza shule tu mwaka 85 nikaingia kwenye mambo ya Wewe ulizaliwa mwaka gani?
Hata tarehe ya kuzaliwa sina. 96.
Kumbe hapa kujuzi tu hapa. Nikikuita na unakuja. Basi bwana, kipindi hiko nikawa nimefanya kazi. Sasa bahati nzuri Shabani akaja akaniambia, bwana ndugu yangu, mimi nimepata kazi kwa Baniani mtaa Mkuruma pale.
Mm.
Nikamwambia basi vizuri, kwa sababu hata mimi mwenyewe ndo nimepata kazi ya hoteli hapa. Ilikuwa hoteli kubwa. Pale mimi nimefanya takriban miaka 3 kazi ya hoteli. Nimeanza mwaka 85,
Ulikuwa chifu au ulikuwa
nilikuwa counter.
kakanka?
Mtu wa mahesabu. Mwaka 85 mpaka 86 mpaka mwaka 87 mimi nikaja nikaiacha ile kazi.
Sasa wakati huo Shabani alikuwepo wapi?
Shabani alikuwa mtaa Mkuruma pale kwa Mwinyi.
Naye alikuwa hapo kwenye hiyo hoteli au alikuwepo wapi?
Yeye wakati anaishi kipindi kwa anaishi Temeke, alipanga chumba yeye na mkewe na mtoto wake mmoja.
Mm. Ah.
Basi katika kuishi akaniambia, baba, mimi nimepata kazi mtaa Mkuruma, kwa hiyo ndugu yangu mimi niko pale. Nikasema imekuwa heri. Basi yule akafanya kazi kwa Muhindi yule, amefanya kazi, amefanya kazi. Sasa yule mama wa Kihindi yule kidogo ana mzigo, yaani mzigo wa maana, sio masiara.
Mm. Ehe.
Alafu ukija ukiangalia Shabani na yule mama, yule mama mkubwa, Shabani mdogo makamo tu, lakini Shabani naye alipata mwili.
Eh.
Shabani kila akikaa anaona akili yake wala haimpi ule mzigo. Sasa anafikiria nimwite huyu mama nimuombe huu mzigo au inakuwaje?
Ambaye ni bosi wake.
Bosi wake si mwanamke wa Kihindi.
Ndani.
Siku ya kwanza akakaa akavumilia, akaona mimi huyu bwana nitafanya nitakapofanya. Kweli akamsubiri yule nani yule mume wa Muhindi yule. Akamwambia Shabani, mimi iko naondoka sasa, iko kaa na mama hapa, iko nasaidiana saidiana, iko kama nakutuma kwenda Kariakoo kwenda nunua vifaa, iko mama iko anakwambia mimi naondoka zangu site. Sasa yule mshikaji kutoka chini kwenda juu. Basi Shabani tu akamlengesha yule bwana, alipomlengesha yule bwana akaona ta. Yule bwana alivyoamua kuondoka tu, Shabani si akaenda akafunga ule mlango kwa. Ni wewe niangalie basi. Akaenda akafunga ule mlango ule, akapiga komeo
Kwa ndani.
kwa ndani. Alipoenda kupiga komeo kwa ndani, sasa yule mama sasa ndo anatoka chumbani anaenda kuoga bafuni.
Oh. Hajui kama kule kumefungwa.
Shabani sikafunga ule mlango kisiri pasipo kujua yule mama.
Mm.
Na Shabani yeye akili yake anataka ule mzigo.
Mhm.
Anataka amfanye vibaya, anataka amlale. Umenielewa vizuri hapo? Sasa Shabani alipofunga ule mlango, yule mama wa Kihindi ndo anatoka anaenda zake bafuni kwenda kuoga maji.
Mm.
Alipoenda kule kavaa zile nguo laini laini.
Eh.
Mzigo ule unatikisika, unaweza ukasema muda wote unaweza ukaanguka. Shabani akaona kuna mzigo mimi leo siuachi. Akaingia yule dada, alipoingia akafunga mlango, akachukua nguo yake akapandisha, anapopandisha akaanza kumwaga maji.
Mm. Kuoga.
Wow! Shabani anasikilizia tu, akaona hapa mimi niwezaje hapa? Basi akaenda akagonga ule mlango ule
Baba kule.
wa bafuni, yeye Shabani.
Eh.
Gong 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 gong. Sasa yule mama yule akaona huyo mume wangu atakuwa amerudi. Muone hiyo? Ngoja nifungue mlango ili nimwangalie, inawezekana ikawa ndo yeye. Basi kile kitendo cha kufungua tu kosa. Alipofungua tu astaghfirullah, ikamkuta kama alivyozaliwa.
Kazama naye.
Shabani naye akaingia kwa nguvu zake zote, akazama naye akampiga mtama mpaka chini.
Akazama naye.
Mule si kuna zile marumaru zile taizi zile.
Kaeli.
Basi yule mama akaseleleka kuseleleka, Shabani akaanza kumpiga mnani mti, akapiga cha kwanza humo humo juu kwa juu tena.
Kupiga mzigo.
Watu wanagauzana kule kwenye wenye na bafuni kule, mimaji ile mbwambwala mbwambwala, unaambiwa. Yule bwana Shabani ndio inamtoka miuno sasa. Kikili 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 kikili. Shabani kakojoa. Sasa sielewi kama na mwanamke naye alikojoa au kama alikojoa Shabani. Yule bwana akaamua sasa achukue ile pensi ile, akawa anajifutafuta yeye mwenyewe. Alipojifuta akatoka, akamwacha yule mama anaendelea kuomba maji. Sasa Shabani alipotoka akili yake inampa kwamba mimi leo jioni nikiondoka hapa huyu atakuja kumwambia mumewe mawili, nikamatwe nipelekwe Msimbazi kituo cha polisi, ama pale Kariakoo pale si karibu mtaa wa Nkrumah na Msimbazi, wewe unapajua,
Kazi sina. Simbazi Center. Napajua.
ima nifukuzwe kazi, na nikifukuzwa kazi mimi mshahara ndio basi tena. Ndio ilikuwa inakwenda mwishoni mwishoni ili apate mshahara wake.
Sipewi.
Shabani akakaa akaona ilipofika saa 11 ile ya kusema kwamba mimi naondoka nyumbani, unafikia alimwaga yule mama Kihindi, kamtoroka mpaka nyumbani kwake Temeke.
Hajamwaga.
Fika Temeke kule yule bwana kalala usiku, lakini kila anapolala Shabani akili yake haimpi, inampa kwamba yule mwanamke akirudi mumewe atakuja atamwambia bwana, mimi leo bwana Shabani alichonifanya, kitendo alichonifanya mimi wala sikukipenda, kaniangusha chini, labda kanipiga mtama. Shabani kila akilala nafikiria yale yale.
Eh.
Siku ya pili Shabani akawa kwenda kazini, akauchuna. Siku ya pili naye akauchuna. Sasa kumbe yule mama kashaelewa ya kuonekana, mbona Shabani leo siku ya pili hajaja hapa, tatizo nini?
Kashaelewa.
Unaona, ni mama mwenyewe akamwambia mume wangu, leo Shabani iko leo siku ya pili leo kuto kufika kazini.
Mama mwenyewe.
Sasa Shabani si niko jua kwamba ana matatizo gani. Akasema basi mimi cha kufanya nitaenda kumuuliza yule ndugu yake. Yule ndugu yake alikuwa nani, dereva nani wa taksi chini kule mtaa wa Nkrumah. Yule mwanamume wa Kihindi akatoka akaenda akakutana na yule ndugu yake bwana aliyomleta kwa yule Muhindi. Akamwambia bwana, yule ndugu yako Shabani vipi, mbona iko haitumuoni kazini leo na siku ya pili kuto kumuona kazini, tatizo nini? Yule rafiki yake akamwambia mimi sijui, labda ngoja niende nyumbani kwake, inawezekana nikikutana naye nimuulize kwamba tatizo ni nini. Kweli bwana, yule kufika jioni anafika kule anamkuta Shabani yuko nyumbani kwake.
Kimya.
Rafiki yake kimya. Akamuuliza bwana, vipi unataka kule unakutafuta wale Wahindi, leo siku ya pili hujaenda, tatizo nini? Akamwambia bwana, ndugu yangu, kaa chini nikuhadisie niliyoyafanya mimi kule. Haya, umefanya kitu gani tena? Akaambia bwana, mimi yule mwanamke wa Kihindi nimeenda kumpiga mtama bafuni kule, mimi nikaamua nimlambe, naona na hata hivyo nimefanikiwa katika kumlamba. Sasa mimi na wasiwasi, anawezekana akanikamata akanipeleka Msimbazi, ikawa kesi ya kubaka pasipokuwa na ridhaa.
Atanikamata. Ndio. Na ridhaa.
Ima akamwambia mumewe, na akimwambia mumewe mimi mshahara sina mwezi huu, umeona inabidi nipate mshahara wangu. Sasa mimi na wewe tufanyeje? Yule rafiki yake akamwambia basi cha kufanya, kesho mimi nitaenda kwa yule bosi, nitaenda kumwambia bwana Shabani bwana anaumwa tumbo la kuharisha, leo ana siku ya tatu toka alipotoka hapa hana raha. Kweli bwana, jamaa akaenda akamwambia bwana, mimi nimekuja ndugu zangu, Shabani bwana leo ana siku ya tatu leo hana alisha, anafanya kazi ya kunya tu muda wote, mavi yanatoka tu.